Kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo tukiwa salama. Uhai sasa hivi una thamani kubwa sana, na ndio maana kila mmoja katika dunia anapigania maisha yake. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tunaendelea kuungana na Dr. John Pombe Magufuli katika siku ya pili ya kuendeleza maombi katika siku tatu alizotangaza. Endelee kuwashukuru sana viongozi wa dini, waumini wa madhehebu yote na Watanzania kwa ujumla kwa kuitikia wito wa kuliombea taifa. Ni nadra kuona mfalme anatambua nafasi ya Mungu, na ndio maana maandiko yanampa nafasi na Mungu kuponya nchi husika. Kwa hiyo tuendelee katika maombi, tuendelee katika dua, tuunganishe umoja wetu kwa Mola wetu pamoja na jitihada zote, ili mkono wa Mungu utuepushe si tu katika nchi yetu ya Tanzania bali katika dunia kwa ujumla. Kwa naomba maombi haya yawe ya uendelevu, na kwenu wenye vyombo vya habari ni vyema kukawa na dua kila inapoitwa asubuhi ya kufungua kipindi. Hata kama mwezi kuwa na dua za viongozi wa dini, basi zifanyike dua na sala za wanaoendesha kipindi husika. Kabla hujaanza kipindi chako, hebu mtangulize Mungu. Kama mfalme ameona Mungu anahitajika, mfalme mwenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama katambua na kupiga magoti kwa Mungu, ni wakati wetu wanahabari kubeba ajenda hii na kuhakikisha kwamba inakuwa utamaduni wetu. Taifa bila Mungu haliwezi kwenda. Jambo la pili, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya chini ya kaimu kamishina kakaangu Kaji kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kupambana na madawa. Nyinyi wote mnafahamu nilijaribu na nikafanya kwa nafasi yangu, mtiti wake mliusikia. Mimi sijawahi kupata tabu, lakini nyinyi wenyewe mliona. Kwa kazi ya kupambana na madawa sio kazi rahisi, ina kila aina ya vita, lakini kwa kazi wanaendelea kuifanya, na juzi wamekamata tena madawa na hali ya mtaani inaendelea kuwa nzuri. Maana yake sisi kama viongozi wa mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo ya kwamba waendelee kuifanya hii kazi katika mazingira yoyote yale, lakini sababu yake iko kwa Mungu. Unaweza kuwa unampigania mtu ili uokoe hata mtoto wake, lakini asisamini akakuona wewe mbaya. Sambamba na hilo, naomba niunganishe kuwashukuru sana ofisi inayohusika na usimamizi wote, kuanzia kwa ndugu zetu wa madawa, kuja kwa mkurugenzi aliyeweza kuyatunza kwa kipindi chote hicho, kuja kwa mkemia wetu mkuu, na mwisho kwa rais wetu aliyeridhia madawa haya au kemiko hii itoke ikawasaidie wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kununua sanitizer kwa bei ya juu na iliyokuwa imeanza kupanda kwa kasi kutokana na uhaba wa malighafi, sasa wakaipate kwa bei ya chini ambayo hata machinga, mama ntilie, mwendesha bodaboda, mvuvi na mpika vitumbua atakuwa na uwezo wa kununua sanitizer. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kutoka kuwa sanitizer ni ya matumizi ya watu matajiri, inakwenda kuwa ni sanitizer ya matumizi ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepewa tani au lita 170,000. Ni nyingi sana, na mkemia amesema hapa ya kwamba inakwenda kupunguza zaidi ya asilimia 40. Asilimia 40 hiyo kama ilikuwa inauzwa shilingi 2000 au shilingi 1000, Basi una uhakika wa kupata kwa shilingi 600. Viwanda vitakavyopewa kemiko hii ni vile ambavyo vimesajiliwa na serikali na ambavyo kwa kiwango kikubwa vinauza bidhaa yake kwa mamlaka wanaosimamia madawa nchini Tanzania. Kwa kama ni MSD ndio mnakuja kuwauzia, manake nyinyi tutawapa kipaumbele. Lakini pia tutakuwa na timu ya vyombo ya kufuatilia. Hatutaki sanitizer itengenezwe alafu bei ibaki kuwa juu. Maana yake tunapiga mahesabu lita 170,000 itatengeneza lita ngapi za sanitizer, na tutakata 40% na mwisho tutasimamia kuhakikisha mzigo huo unauzwa kwa bei husika kwa wananchi bila kupandishwa bei na wala dawa nyingine au kemiko nyingine kwenda kutumika pahala pengine. Kwa hiyo makampuni au viwanda vinavyotengeneza uzuri vinafahamika na vyombo vitafuatilia kuhakikisha kwamba tunapata sanitizer kwa bei inayotakiwa. Jambo la tano ambalo ni muhimu sana, sasa hivi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hali yetu sio nzuri. Tuko kwenye maambukizi yanayohusu jamii inayotuzunguka na tunapigana na virus corona asiyeonekana. Corona ingekuwa inaonekana tungebadilisha hata njia, tungebadilisha hata baa, tungebadilisha hata soko, lakini tunapigana na mdudu asiyeonekana. Tafasiri yake ni nini? Inahitaji kufanya maamuzi makini katika kila hatua unaotaka kuchukua. Idadi ya jana kila mmoja amesikia, sio takwimu nzuri. Tukicheza tutaenda pabaya. Na mimi kuna wakati nafikiria nashindwa kuelewa, mnataka serikali ifanye nini? Mambo matatu yafuatayo. Moja, kuanzia Jumatatu kila anayepanda daladala na anayekwenda kwenye eneo la manunuzi yoyote yale lazima awe amevaa barakoa. Ununue, ukate leso, ukate kanga, utafute rubber band, lazima uwe umevaa. La pili, kuanzia Jumatatu biashara zote zifanyike katika mfumo wa takeaway. Ukienda sehemu kanunue, ondoka. La tatu, lazima kuwe na hatua au mita 2 katika kila pahala unapokwenda kwenye msongamano wa watu. Jambo la nne, wenye masoko wote tafuteni mfumo mbadala mzuri wa kusimamia masoko yenu. Haiwezekani soko lina uongozi linasubiri tena mpaka mkuu wa mkoa atoe kauli namna gani ya kufanya biashara kwenye soko. Ugonjwa huu hauna dini, hauna chama, hauna kabila, hauna kipato, hauna elimu. Kila mmoja lazima aingie vitani. La mwisho, una kila sababu ya kuhakikisha unapoishi ukiona jambo ambalo linahatarisha na ni chanzo cha usambazaji wa ugonjwa, taarifu mamlaka zilizoko katika ngazi husika, wakiwepo na wakuu wa wilaya. Kwa nimesema haya mambo si kwa maana ya mzaha, kwa sababu kila tunapotoa fursa na kusema watu wafanye kazi, wazurulaji hawataki kuacha. Tunapotoa fursa ya kwamba watu wajilinde, watu hawataki kuwa serious. Sasa nafikiri tuweke utaratibu wa kusimamiana. Na mimi nisingependa sana ifike hatua eti nisikie mtu anapigwa fimbo kwa sababu amekataa kutii masharti yanayomsaidia yeye mwenyewe kuwa salama. Naomba kurudia tena, hakuna sababu yoyote ya kutumia nguvu, kwa sababu mauti haichagui kabila, dini, kipato wala chama cha mtu. Kwa kila mmoja kwenye mkoa wetu aamue kuwa askari wa kupambana na huyu mdudu, hii virus corona. Naendelea kuwashukuru sana mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya, mkurugenzi wetu aliyetunza mzigo huu kwa uaminifu mkubwa, Mkemia wetu na timu yetu itakuwa chini ya ofisi ya mkemia kwenye idara inayohusika na utengenezaji wa kemiko hizi ili kuhakikisha kwamba hakuna ujanja ujanja unaopita, na yule mwenye kiwanda akipewa alafu akaenda kuchakachua, maana yake huyo tunamfutia leseni yake mara moja. Hatuwezi kuwa kwenye vita na wengine wanatengeneza biashara. Kwa hiyo na ule mpango wa kupandisha sanitizer kwa sababu malighafi ni adimu, mwisho wake umefika. Lita 170,000 ni nyingi sana na zina uwezo wa kutuvusha katika mapambano haya dhidi ya virus corona.